Samahani kwa usumbufu, mimi naitwa Moses. Sijui wewe mwenzangu unaitwa nani? Mimi naitwa Maneno. Oh, Maneno, ni mwenyeji hapa eh? Hapana, mimi nimekuja juzi tu hapa kutoka kijijini kwetu. Sasa Maneno, mimi nimevutiwa sana na wewe binti. Najisikia aibu kukwambia haraka haraka, lakini kiukweli mimi nakupenda. He, jamani we kaka, mimi mwenzako ndo kwanza nimekuja mjini. Naogopa. Sasa unaogopa nini Maneno? Au unaona mimi sifai kuwa na wewe? Hapana, wasiwasi wangu ni kwamba mimi sikujui, ndo mara ya kwanza nakutana na wewe hapa. Usijali Maneno, tutazidi kufahamiana tu, maana mimi sina haraka kama unavyofikiria wewe. Sawa, lakini kwa sababu imekuwa haraka sana, mimi siwezi kukupa jibu sasa hivi kaka. Nilikuwa naomba unipe muda. Usijali Maneno, mimi nimekuelewa. Sasa unakaa wapi hapa? Nahitaji kupajua. Sio mbali sana na hapa sokoni, ni hapo tu nyuma, na mara nyingi huwa nakuja hapa sokoni, kwa hiyo tutajuana tu vizuri, usijali. Sijapenda na sijafurahia kile ulichokifanya jana Hamida. Ule ni uchafu mkubwa kwa mwanamke mrembo kama wewe. Naomba unisamehe mme wangu, zile ni akili za pombe tu na shetani. Jana ulilala wapi? Mme wangu, si nimekwambia jana kwamba nimelala msibani. Msiba gani huo Hamida? Umerudi umelewa hapa nyumbani nyanga nyanga. Kwanza umelala kwenye huo msiba kama nani we Hamida? Naomba unisamehe mume wangu, na hapa sitarudia tena kufanya huo uchafu. Shetani tu alinipitia, lakini sitarudia tena. Nakupenda sana mme wangu Mpemba. Mimi mwenyewe nakupenda sana we Hamida, lakini kwa nini wanitesa we mwanamke? Nisamehe mme wangu, sitarudia tena kukutesa. Da, Maneno, binti fulani hivi mrembo, ana rangi ya maji ya kunde, yupo natural. Da, hapana, yule binti siwezi kumwacha, amenikosha sana. Vibe la Hamida linakata sasa. Jamani Maneno, mbona umechelewa sana sokoni shogangu? Au kuna mahali ulipitia? Hapana, sijapita popote. Acha uongo shogangu, kuna mahali ulienda wewe. Lakini nikwambie tu Maneno, kuwa makini na hawa wakaka wa mjini, ni wajanja na ni walaghai. Wasije wakakudanganya ukaingia kingi. Sawa, usijali Maria, mimi nipo makini. Nishamisi Moses tayari. Yule kaka kanipa nini mimi jamani? Hapana, siwezi kuvumilia kwa kweli. Itabidi kesho niende kwa Moses, maana huyu kenge atakuwa ameenda kazini. Bichiku, maswala ya kumtisha mama yangu Bihindu naomba iwe mwisho. Nitakuja kukukata masikio hayo na hutaamini kwenye maisha yako. Sitaki ujinga mimi. Wewe Mateso, mtoto wa juzi, unavalishwa nepi tunakuangalia. Unachafua nguo tunakuangalia hapa kijijini. Leo unanifokea mimi Bichiku. Mimi sio nimemtisha mama yako, nimemwambia ukweli. Lazima nichukue uchawi niroge familia yako. Naomba unisikilize kwa makini wewe Bichiku. Mimi naitwa Mateso Action Boy. Na narudia tena, naitwa Mateso Action Boy. Naomba uache ujinga wa kumtisha mama yangu, na ukiendelea na huo ujinga nitakuja kukufanya kitu kibaya na itakuwa historia hapa kijijini. Hamida mke wangu, kesho mie naenda kazini, lakini chonde chonde sitaki utoke hapa nyumbani. Tena sitaki utoke hata hatua moja. Ukitaka kitu kutoka sokoni nipigie simu. Mimi nitamwagiza mtu atakuletea hapa nyumbani. Sitaki utoke Hamida. Sawa mme wangu, mimi nakuhakikishia sitoki hapa, sitoki hata hatua moja. Nitakuwepo hapa nyumbani kutwa nzima. Sitaki kurudia tena ule uchafu niliokufanyia kwa sababu nakupenda sana Mpemba. Nakupenda pia mke wangu Hamida. Heti ananiambia nisitoke hapa nyumbani, nisitoke hiyo kwio. Yaani kwa jinsi nilivyo miss Moses, lazima nitoke hapa ndani. Ngoja kwanza nimpigie simu Moses aniandalie chips mayai.
Jamani, huyu kaka Moses ameenda wapi? Ameacha simu yake hapa inaita, sijui nani anampigia, sijui mchepuko wake. Ngoja nipokee nimwambie hayupo. Halo? We malaya ndo unamweka bize mme wangu. Muda wote napiga simu haipokelewi kwa ajili yako. Ukome, malaya bibi yako mzababako, sio mimi. Mbwa wewe.